Wajanja. Mpenzi mtazamaji wa AC Company, chaguo la wengi, tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Wacha nikujuze kitu kimoja. Leo nimekuja kivingine kwenye kile kipindi cha wajanja wajanja kwenye mitaa. Basi si kipindi kingine, basi ni Talent Sunday Talent, ili utake kujua habari za wasanii wa nyumbani, vipi maendeleo yao, wanafanyaje, inakuwaje. Unaona mwenyewe nimekatiza kwenye mitaa na baiskeli yangu ya kijanja. Kikubwa ni kutaka kujua wasanii wanaendeleaje, ni kitu gani wanachokiandaa na nini ambacho wamekifanya. Basi ukiona nimetimba hapa kwenye mtaa, sina lingine, basi jambo muhimu ni kutafutana na wasanii, na kuna msanii ambaye sasa hivi tunatakiwa tuzungumze naye mawili matatu, tupate kujua nini anachokiandaa na anataka kufanya nini mwaka huu wa 2022, vipi tofauti wa mwaka wa 2021 na huu mwaka. Basi wacha tuzungumze naye.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo, na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, tutakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga, unaweza ukarusha vifaranga ama ukarusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, wacha nikujuze kitu kimoja kabla tujazungumza na mtu mzima ambaye ni Sam Abiman. Wacha kwanza tusikie kazi yake, alafu ndo tuje tuzungumzie.
Is Casey on the beat.
Oh, hey, yeah. Oh, na na na. Oh, na na na.
You know
Baby nakusavya nonje kure. I don't wanna leave it, don't stop it. Yokumenitoa kwenye pango. Macho yangu natazama kwako, yeah. Baby nakusavya nonje kure. I don't wanna leave it, don't stop it. Yokumenitoa kwenye pango. Macho yangu natazama kwako. Every day unanirusha roho. Baby girl unanikaza roho. Every day niwe ndotago. Niweshaka mu mtima na undige.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nina imani kuwa umepata ngoma kali ambayo imepeleka lugha takriban tatu hivi, ambacho kuna Kiingereza ndani, kuna Kiswahili alafu kuna Kirundi. Mwanangu vipi?
Fresh.
Tuambie ujanja gani umetumia bwana Sam Abiman kutumia lugha tatu kwenye nyimbo?
Ya, unajua mi ni mzalika wa hapa Uvira.
Ndio.
Lakini mi ni mtu nazoea sana Burundi na ukisikia sana Kiswahili.
Ndio.
Mi ni mtu sana nazoea vitu vya marugaruga kuchanga na jinsi unavyojua muziki haina mpaka wa lugha.
Ndio.
Ya, na nikaangalia hii muziki nikitia hii daza na nitie daza ya hivi, labda ngambo nako nafasi zingine Matanzania wanaweza wakasikia muziki wakapenda sana. Njoo nikaona nitumie hiyo maujanja hiyo.
Labda tuambie sasa mwaka ulivyoanza, tumetoka kupata ngoma yako ambayo inaitwa, ilikuwa inaitwaje vile ngoma yako ambayo imetoka?
Tetemesha.
Tumetoka kupata Tetemesha mwaka 2022, umekuja na Need You. Tuambie mwaka huu utakuwaje tofauti na mwaka uliopita?
Mwaka huyu ni mwaka mzuri kwangu kwa sababu kwanza nishajipanga na Mtu ambaye iko ananisupport support ni mtu ashanipangia kila kitu iko sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivi ni mie tu kujiachia yani.
Ndio, yani tutegemee 4K Music kutoka kwenye step kupanda kwenye step nyingine.
Ndio.
Haya, kabla ya yote, kabla tuzungumza mengi zaidi, tuambie gharama ya video hii ambayo tumeishuhudia, maana ni video ambayo iko big video sana ambayo imeongozwa vizuri na director mkali Doris Kaembe. Labda tuambie gharama yake ilikuwaje?
Video ni video imegharimu sana. Alafu tuseme kwenye video zote nimeshakafanya, hii moya hii imegharimu sana kwa sababu kumekuwa watu wa kunivalisha, wa kuvalisha queen tena kulipiwa manini matransport kutoka hapa na hapa.
Ndio. Ndio.
Tena ni nyimbo ambayo imetubeba siku 2 kushoot.
Ndio.
Yeah.
Labda tuambie mwanga, tuoneshe mwanga kutokana na kazi yako ambayo unayoifanya toka ulivyoanza mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Hivi ni miaka 4. Miaka 4 kama sikosei hivi.
Ndio. Kama ni miaka 4 una ngoma ngapi?
Hivi na ngoma 5.
Yeah.
Ya video 5.
Yeah, ngoma 5 na video 5. Tuambie wewe ni mtu ambaye uko tofauti sana na wasanii wengine. Wasanii wote wanakuwa na tabia kuwa anafanya, anatoa ngoma moja, anaacha, hatofanya video, mara anaweza kufanya hata nyimbo 10 bila video. Wewe kwa nini umekuja na mtindo huu wa kila ngoma na video?
Unajua hapa Uvira ukitosha nyimbo yenye audio ukipeleka kwenye vibanda huwa haichezwi ngoma yako.
Ndio.
Mimi nikatazama muziki ni video.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu ukishaachia video kila mtu atapenda angalie kazi ambayo umefanya kivile.
Na ndio, kwenye YouTube kuna video yako ambayo mpaka sasa hivi ina 1K ya viewers. Na ndio video kubwa katika video zote, 1.2 kama sijidanganyi.
Yeah, tetemesha hii.
Labda tuambie, Tetemesha, tuambie na mapokezi yake yalikuwaje mtaani, vipi watu wanaisikiaje, vipi habari za ngoma yako, kuna watu wanaponda ama watu wote wanasifia?
Kwa sasa sijaona mtu anaponda kazi.
Ndio.
Kwanza Tetemesha ni nyimbo ambayo imenionyesha mwangaza kwanza na ikanipa spidi ya kufanya kazi zingine.
Ndio.
Yeah.
Tumesikia umelalamika sana kwenye mitandao, mara director kakuboa, sijui nini, kulikuwa dance ambazo zilikuwa zimepigwa ndani hazikuwekwa, tuambie ilikuwaje?
Yeah, si unajua ndio tatizo hapa Uvira. Hiyo iko kwa kila mtu, sababu juu kuna mtu anaweza penda hivi na mwingine asipende hivi.
Ndio.
Juu yeye amesema hivi ndio nimeona nyimbo itakuwa sawa. Sawa, tungebishana naye.
Ndio, labda tuambie sasa, tuambie mwaka 2022 ndio kwanza tunaanza na Need You.
Yeah.
Tutegemee nini kwenye mwaka huu wa 2022? Maana ni mwaka mkubwa na bado ndo tuko mwanzo, mwezi wa kama wa pili huu tunaingia. Tuambie mwezi wa tatu, tutarajie mwezi wa tatu, mwezi wa nne unaachia kitu kingine?
Mwezi wa 3 wa 4 wasubirie nitaachia.
Ndio. Utaachia kweli?
Nitaachia.
Mwanangu, usije ukaniambia hivyo nikachaji MB zangu mwezi wa tatu, alafu mwisho wa siku nikakukosa.
Hapana, hapana. Kila kitu iko sawa. Yeah.
Alafu nikija kukosa kuwa nakosa kitu nitakufuata hadi hapa. Kwa nini umetudanganya si mashabiki?
Hapana, hapana.
Ndio.
Yaani mwaka ni mwaka wa kazi.
Ndio.
Yeah.
Tunategemea kuwa wasanii ili onekane kuwa mkubwa Uvira lazima upite kwenye award ya wanahitaji Shondo News Award. Yeah. Wewe tutegemee nini mwaka huu?
Mwaka huu wanasemaka na kama mwaka jana mimi sikuingia kwenye awadi ni kutokana na kazi, sikufanya kazi.
Ndio.
Mimi mwaka huyu nimeshajiandaa tayari.
Ndio. Umejiandaa.
Nimejiandaa.
Yaani kwenye award zote upo. Hata AC Company TV tukifanya award upo.
Nitakuwepo pale. Nipo.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya ndugu yangu ambaye ni Sam Abiman. Amekwambia kuwa mwaka huu ni mwaka wa kazi, wala sio mwaka wa yeye kulala, maana atafanya kazi sana. Tuambie, tumeanza na director Doris Kaembe. Mwaka kesho tutegemee nani?
Mi hapa huwa natumika na wote tu, wote natumika nao.
Ndio. Wote wanatumika nao.
Ndio.
Umefungua na Doris Kaembe.
Yeah.
Okay. Tuambie sasa, vipi changamoto ambazo umezipata location, labda kuna vitu vingi ambavyo vimekutokea, mara kufungwa, mara nini, mara nini, labda vimekukuta kwenye ukiwa location.
Yeah, so unajua hii kazi ya muziki ni kazi ambayo kama ni mtu unapenda uende haraka haraka unaweza nani kusimamia njiani, lakini kila kitu ukienda polepole utafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Kuna hapa swali, kuna masuperstar ambao wako kwenye trend sasa hivi, akiwa Mr. Gav, Ashilian, pakiwa Professor Mairo, kuna D Classic, Dennis Classic Saporoge. Yeah. Tutegemee collab na nani mwaka huu?
Mwaka huu sijapanga collab. Yeah.
Hujapanga collab.
Labda au waniombe njoo. Yeah.
Tuambie sasa, katika wao watu ambao nimekutajia, yupo unayemkubali sana? Usifiche, usitumie kijamaa hapa. Usitumie sababu fulani ni jamaa na mkubali fulani unazungumza. Nani unamkubali?
Pana, wote wanajua. Wote wanajua.
Mimi naweza kutajia ambao mimi siwakubali.
Niambie nikutajie.
We ni wewe, me kwangu mie wote wanajua.
Hauwezi ukakosa, huyu ndo nakubali sana, huyu ndo anafanya vizuri sana.
Hapana, wote wanajua na wakubali.
Wote wanajua. Wote wanakubali.
Ndio.
Nituambie siri hipi ambayo umeifanya mwaka huu ambayo hata chipukizi mwingine akija anaweza kapitia ile ile siri labda kwa ajili ya mafanikio.
Cha kwanza kujituma, nawe mvumilivu.
Ndio.
Juu ukiangalia mie ni mtu nimevumilia sana. Mpaka washabiki walikuwa wanaanza wakienda kwenye award wanioni, wanaanza nipigia simu nini, tumekuja kwa ajili yako umeonekana. Sio vizuri. Na mimi nikaona hapana, hii mwaka nijipange na niachie vitu vizuri ambavyo vitapendeza watu na nifanye vitu tofauti na chipukizi wengine.
Ndio. Shukrani.
Yeah, thank you.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, nikujuze kuwa tumeshatoka kuzungumza na Sam Abiman. Kinachotupeleka hapa ni kwenda kumtafuta Nova Kimende. Kimende Nova. Ila kabla tujazungumza naye, honja kwanza ngoma yake alafu ndo tuzungumze naye mawili matatu.
Nova on the beat. Ona. Ona. Ona, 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 ona. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Eh, mama, eh, yalla, subhana, mama, yalla.
Ona, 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 ona. Si wanaona.
Ah. Akipita huku nyuma watu wananyatia.
Ona.
Ukitoka naye mbona unamwaga mabia?
Ona.
Ushalewa chali, uliomtoa mbona iko ngangari.
Ona.
Baby haunijali, nikujali kwani uko na wangapi?
Ona.
Baby piga picha uniposti, nikuposti kwani wewe ushaniposti?
Ona. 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 Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Eh, mama.
Ona, ona.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, utakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 11 inatotoa vifaranga, unaweza kurusha vifaranga ama ukarusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, nimeshakwambia Town Boy, niko kwenye town zangu, niko kwenye mitaa, nataka nijue hali halisi, na kilichonileta hapa Kiromoni si kitu kingine basi kuja kukutana na kaka hapa ambaye ni Nova Kimende, producer tena mwimbaji. Jambo kaka.
Jambo bosi wangu.
Labda tuambie vipi hali hapa, mambo yanaendeleaje?
Hali shwari, Mungu anasaidia taratibu, mambo yanaenda sawa.
Tuambie mwaka huu wa 2022 ndo umeanza vipi, Atlas Prima Studio inasemaje?
Huu mwaka tunakuja na mabadiliko fulani, sababu hata bei ya studio iliongezeka kidogo, sababu tunajua talent kidogo itakuwa tofauti na kipindi cha nyuma.
Labda tuambie wewe pia ni mwimbaji, unawezaje kumudu game ya kuproduce pia na kuwa mwimbaji?
Sababu hapo mwanzo kabla sijawa producer nilikuwa msanii, nilikuwa naimba ya. Baadaye ndio mzuka ukaja, kwa sababu kuimba ilikuwa ndoto yangu kubwa sana. Unajua hapa kwetu Uva muziki haulipi kivile, unaona. Kwa hiyo nikawa unajua mtu kama Mungu alikujalia kukuwa na kipaji hiki na hiki lazima utafute kote. Labda huku Mungu ndo atakujalia akakushia riski labda huku.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ikabidi nijipigepige huku ili mradi unapata angalau kidogo kusogeza muziki wangu mbele.
Hebu tupe kidogo briefing story yako ya ulivyoanza mziki hadi ukaja kudumbukia katika uproduce, na mziki ulianza katika dance ama mambo gani kama hivyo?
Unajua kitambo nilikuwa na dance. Baada ya kudance tulikuwa tuna yani kila vurugu na familia.
Wewe kudance haitakusaidia chochote, labda unapoteza time, hamna muda kufikiria kufanya kazi nini, na akili yako tu ni kwenye kudance. Sasa tukawa tunazozana zozana na wazazi, wakaniambia labda ingekuwa ningesema labda kuimba nini, kwa sababu ni kitu ambacho unaimba kinaonekana kwa watu nini kitakusaidia, lakini kudance dance haiko poa. Sasa nikakaa nafikiria, nikafikiria, unajua serikali ya mtu ni akili zake binafsi. Hata kama wakakuzuza kiasi gani, lakini kama wewe mwenyewe hujaamua huwezi kuacha. Ndio ikafikia nikaanza muziki, nikatengeneza kundi inaitwa Kimende Mbaya. Nikakusanya vijana wenzangu wawili, tukawa watatu, tukatengeneza wimbo unaitwa Furaha na Burudani. Baada ya hapo nilikuwa nikifika sehemu ma producer wanatengeneza beat, sasa wivu unaingia, kwani mimi siwezi weza hivi? Kwani huyu jua aweze, huyu alianzaje? Ikabidi na mimi nianze kusema acha nijaribu. Ndio nikamwambia kuna msanii fulani ambaye alikuwa alikufa, alikuwa anaitwa Crazy B. Wimbo mmoja ukafanyika kwa Salonga Art Media. Mimi nikajikusanya, nikajipa tu ujasiri, nikasema hapa leo liwalo na lio lazima nifanye beat. Nikakusanya vijana wangu wawili watatu, nikamwambia wale ambao kupata bahati ya kuimba kwenye ule wimbo All Stars waje hapa tufanye kazi. Kila mtu akasema wako ni dharau, wewe utaanzaje kitu ambacho hujawahi kufanya? Unaona? Waliokubali wakasema acha tuende tu tujaribu tuone itakavyokuwa. Nikakaa chini, nikasuka beat kwa akili zangu, nikatengeneza kitu fulani hivi, ikatoka kweli. Tukavuka Burundi, baadaye ndo kule producer akawa anatoa ma correction, akasema alitengeneza beat nani? Ah, hamna, haiko hapa, haiko. Akawa anaongea kitu fulani hiki kinapanda, sijui hiki. Unajua pale mimi niko pale nasikiliza, kwa hiyo ukitaka kufanya beat hii lazima hii iwe hivi iwe hivi. Nikawa naweka tena vitu fulani akilini. Mwisho siku nikapata riski ya kwenda nje za nchi hapo Tanzania, ndo akaniongeza ujuzi. Baada ya kuja ndo Prote Tembo akasema no, hivi ushatoka huko, acha tufanye kazi, unaona? Acha tufungule studio tufanye kazi. Ndo akatengeneza Atlas Sound, ndo tukaanza kazi rasmi. Ilikuwa mwaka 2016 na 7 hivi. Yeah.
Yaani tangu uanze kazi ya kuproduce muziki sasa hivi una miaka takriban 5.
2016, 17, 2017 hadi leo nakuwa miaka 5 hivi kama yeah.
Miaka 5. Labda mambo ya muziki nayo pia, labda ungetoa briefing story nayo pia.
Muziki nilianza kwa mwaka wa 2013. Ndo mara kwanza mimi naingia studio nafanya muziki, nashukuru Mungu, muziki wa kwanza ukaenda, japokuwa sio kivile, sababu unajua muziki ili witi sana lazima kuwe kuna promotion. Sasa si upande wetu sisi tunajipromote wenyewe, alafu hatuna management ni sisi wenyewe, kila kitu tunajifanyia sisi. Hatutaulingana sana na watu ambao wana management za nje na vingine. Muziki ukaenda vizuri, baadaye ukafika mwaka 2015 tukawa kwenye kundi, nikaona kama wenzangu hawana bidii ya muziki. Na mimi napenda speed, mimi nataka leo nitoe kesho hivyo na hivyo. Muziki ndio unahitaji vile, lakini ukikaa sana muda mrefu hauachii vitu, watu wanakaa wanakusahau. Sasa wenzangu wao walikuwa wanatulia sana, yani mpaka mimi niongee ndo tunafanya kazi. Nikaona kama hawa watu watanichelewesha kwenye ndoto zangu.
Takufelisha.
Mimi nataka nifikie ndoto yangu, japokuwa naanza enda kuifikia lakini bado sijafika. Ndio nikaambia wenzangu, kwa hiyo mnaonaje? Hivi hali kweli tutaiweza? Nikawaachia madaraka, nikamwambia kwa hiyo nataka kila mtu nyie ndio mwanzo kuwa napanga kila kitu. Tukafanya mwaka mzima tufanye kazi. Nikaona hapa nitafeli. Ndio nikaona bora kila mtu aanze fanya kazi binafsi.
Ndio.
Yeah.
Labda Kimende ilikuwa ni takriban katika kundi ambazo zilikuwa kubwa hapa Kavimvira. Ilikuwa katika zile top 2, top 3, ilikuwa ni yenyewe ilikuwa inachukua nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Hivi nafasi ya kwanza najua wamechukua wenzenu ambao ni SG Classic.
Na hii si sababu hamna kundi nyingine iko hapa Kavimvira zaidi ya SG Classic. Yeah.
Ndio. Ndio. Unaposikia kuwa KV unit inapelekwa kifamilia, wewe unaichukuliaje hiyo swali?
Unajua siku zote kitu ambacho kina matunda ndo siku zote kinapigwa mawe. Lazima hata kila rais akiingia kwenye madaraka lazima hakuwezi kukosa mambo fulani fulani ya kuongeleka. Tunashirikiana na watu wengi, sio kama ni familia. Kuna wale wengine tutatuchangia hata kabila, kila mtu ana kabila yake. Ukijikuta watu tatu nne wanakutana, wanakaa kwa pamoja, baada ya kufanya majambo mkiwa kwenye ushirikiano, watu wanahisi labda mnapeleka peleka nani kundi kwenye njia nyingine tofauti na vile, yeah. Ndio hivyo.
Labda tuambie
Nova on the beat. Ona. Ona. Ona, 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 ona. Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Eh, mama, eh, yalla, subhana, mama, yalla.
Ona, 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 ona. Si wanaona.
Ah. Akipita huku nyuma watu wananyatia.
Ona.
Ukitoka naye mbona unamwaga mabia?
Ona.
Ushalewa chali, uliomtoa mbona iko ngangari.
Ona.
Baby haunijali, nikujali kwani uko na wangapi?
Ona.
Baby piga picha uniposti, nikuposti kwani wewe ushaniposti?
Ona. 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 Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Eh, mama.
Ona, ona.
mtazamaji wetu, baada ya kupata nyimbo kutoka kwa Nova Kimende, najua umeridhika vya kutosha, maana video ni kali, video ina gharama, video imefanyika sehemu nzuri. Hivi nani aliyekuwa na shoot video hii?
Aliyeshoot ni AG, lakini aliye management video anaitwa Barthelemy Kamengele, ndio big boss wangu kwa sasa.
Ndio aliye manage video hii.
Kama unaona muonekano wa video nini kali, yani kila kitu, animation, kila kitu hapo anapovaa yeye ni mwenyewe ndo kafanya hivyo.
Yaani ilikuwa ni hatari muonekano. Video kali kama ile imekugharimu kiasi gani cha pesa?
Ilikuwa dola 150, 150 kutoa zile mambo mengine ya production, sababu ofisini kwetu ndo kinafanyika kila kitu.
Ndio.
Yeah, yani gharama tu 150.
150.
Yeah.
Yaani umefanya na GK Media pamoja na Atlas Prime.
GK Media na Atlas Prime, Atlas Prime.
Atlas Prima, Atlas Sound.
Atlas Sound ni audio.
Ndio.
Atlas Extra ndo video.
Alafu Atlas Prima.
Atlas Prime ilikuwa ni nani inahusika na network na vingine. Yeah.
Yaani Atlas Prima, Atlas Extra, Atlas Sound.
Yeah.
Yeah.
Atlas Prime na ni na network, Atlas Extra video, Atlas Sound audio.
Kwa nini mnafanya ujanja kuwa unafanya msanii akija hapa lazima apewe network?
Unajua mtu anatakiwa feel free, ajisikie uhuru, achati au yani enjoy, yani anafika sehemu anatulia, anasema kabisa hapa nilikuwa sehemu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na network inagharimu sana au ndo ni ujanja tu mambo ya kutafuta soko ama?
Hapana, unajua ile ni kazi ya boss wangu Protendo, yani yeye ile ni ofa yake, alisema apatie wateja wake. Yani yeye analipa yeye mwenyewe mshiko wake lake anatoa mfukoni analipa ili wateja wake waburudike wafurahi.
Ndio, labda neno lako la mwisho kwa mashabiki wako na pia labda hata ujumbe kwa manager.
Namwambia meneja wangu nampenda sana, napenda sana anavyonijali na kunitaka mimi kipaji changu kisonge mbele, nampenda sana.
Yeah.
Na ujumbe mwingine kuambia watu wafate AC Company TV, chaguo la wengi.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kipindi ni Sunday Talent, na leo tulikuwa na wasanii wawili na huyu ambaye tuko naye hapa ni Nova Kimende, na nina imani kuwa vingi umefarijika na umeenjoy vya kutosha kutokana na vipindi hivi viwili vya leo ambavyo vilikuwa ni vizuri tena vyenye kuvutia. Endelea kuungana na sisi, maana Sunday Talent itakuwa nakujia mara kwa mara. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Chao.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, utakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 11 inatotoa vifaranga, unaweza kurusha vifaranga ama kurusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote Katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.